Mchungaji, habari za jioni.
Nzuri nzuri, habari za kazi?
Salama kabisa Mchungaji Mmamba. Labda moja kwa moja tulikuwa tuna habari hapa tuko nayo live kabisa kuhusiana na mkuu wa wilaya Namtumbo kule Ruvuma amekwenda katika tembea nyumba baada ya nyumba kuangalia wazazi ambao hawajapeleka watoto shuleni. Wakakuta kuna kanisa ambalo limezuia wazazi wasipeleke watoto shuleni, sababu kubwa akisema ni Yesu anarudi, na amenukuliwa mwinjilisti Manyinyi ambaye anasema yeye ni kutoka kanisa la Waadventista wa Sabato, na yeye anasema hawawezi kumwelewa kwa sababu imani inasema hivyo. Sasa tukasema kanisa limetajwa hapa la Waadventista wa Sabato, tukasema tupate neno kutoka kwenu. Kuna ukweli wowote kuhusiana na hili kwamba kama kanisa la Waadventista wa Sabato mnamtambua huyu mwinjilisti, lakini ni kweli kwamba kanisa linaongelea swala hili?
Kwanza hatuna mwinjilisti wa aina hiyo. Inawezekana ni mwinjilisti wa kujitegemea kama yupo basi wa namna hiyo, lakini kimsingi kanisa linaamini juu ya kusoma, linaamini juu ya kuwa na elimu. Ndio maana tuna mashule, tuna vyuo, tuna shule za msingi, za sekondari. Kwa hiyo na sisi wenyewe tumesoma. Sasa kanisa linaamini juu ya elimu, linaamini juu ya hospitali. Mara hata wako wengine wanaweza wakajitokeza wakasema hawaamini juu ya kwenda hospitali. Tunaamini juu ya maarifa ambayo Mwenyezi Mungu ameyatoa kwa watu wake ili waweze kusaidiana wakiwa katika ulimwengu huu. Kwa hivyo si msimamo wa kanisa, utakuwa ni msimamo wa mtu fulani ambaye nadhani pengine anaweza kuwa na matatizo ya kisaikolojia au nini, basi wataalamu wengine watagundua, watafuatilia kuona jambo hilo.
Sawa, tunaona kabisa hapa kwamba serikali imeingilia na hata serikali wanazungumza kulitaja kanisa. Labda mna mpango wowote wa kanisa labda kuonana na mtu kama huyu kuona kwa nini amelitaja kanisa katika habari ambayo si ya kweli?
Uzuri ni kwamba serikali ndio inayofahamu kwamba inatupatia sisi vibali vya kuendesha vyuo, chuo kikuu, tuna chuo kikuu, tunaanzisha chuo cha kati Dodoma, inatufahamu kwamba sisi tuna mashule na wanakuja wanatukagua, wanajua sisi tunapenda shule, tunapenda elimu. Kwa hivyo moja kwa moja hili halituletei shida sisi na serikali, ila tu kuna shida na huyo mtu ambayo inapaswa iwe address vizuri.
Na mtazamaji anakusikiliza sasa hivi mchungaji, labda neno lako ukiwakilisha kanisa la Waadventista wa Sabato kusini mwa Tanzania kuhusiana na taarifa hii ambayo inaendelea kusambaa kwenye mitandao.
Kanisa la Waadventista wa Sabato halikubaliani na kitendo cha huyo mtu aliyejiita mwinjilisti ambaye anapinga watoto wasiende shuleni. Hatukubaliani na jambo hilo. Sisi hatuwezi kusogea mbele kusema tunalaani. Sisi tunasema tunalikataa hilo jambo, halituhusu, si jambo la kanisa, sio msimamo wa kanisa. Hata dakika chache zilizopita nilikuwa na askofu mkuu wa jimbo la Kusini mwa Tanzania, naye anashangaa huyo mtu ambaye anajiita mwinjilisti anayesema hivyo. Kwa hiyo Watanzania wafahamu tu ya kwamba si msimamo wa kanisa, ni msimamo wa mtu fulani pengine ambaye mimi naamini anahitaji msaada.
Tunakushukuru sana mchungaji, nikutakie majukumu mema. Asante sana.